Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kwa kutuwezesha kuwa hai salama na wenye afya na siha njema na kutuwezesha kukutana hapa katika ukumbi wa Meja Jenerali Suleiman Mzee kwa ajili ya kikao cha baraza la wafanyakazi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji leo tarehe 9 Mei 2022. Maadili na uwajibikaji wetu kama watumishi wa umma. Kila eneo lina maadili yake. Kwa tafsiri yangu mimi, wewe unaweza kuwa na tafsiri yako, lakini maadili, mtu akiambiwa na maadili hujua kwamba ametenda alichoambiwa kutenda na hakutenda alichoambiwa asitende. Kinyume chake ni ukiukaji wa maadili. Na inaniwia vigumu sana afisa wa serikali kusikia amekiuka maadili. Inakuwa changamoto kubwa sana. Na hasa uwe ni afisa, mkaguzi au askari wa chombo chochote kile cha ulinzi au usalama katika nchi hii. Maana ukiukwaji wako wa maadili ni kifo na ni matatizo kwa watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kosa kubwa kweli na ni hatari afisa au mkaguzi askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuchukua rushwa. Akichukua rushwa, maana yake anakubali na kuhalalisha eneo lile litokee moto na uendelee moto kuunguza watu na kuwaua watu. Maana yake anakubali kabisa magari yale yasiyofaa kutembea barabarani ambayo hana tahadhari za moto na uokoaji yatembee yawaunguze watu. Maana yake anakubali kabisa kwamba jengo lile ambalo kwa ramani hii haliwezi kujengwa litaua watu, anakubali lijengwe na liue watu. Anakubali kabisa kwamba kwenye soko hili, anahalalisha soko hili miundombinu yake iliyopo, moto ukitokea ni shida. Lakini akichukua rushwa anahalalisha watu wale, moto ukiungua mali zao ziungue na familia zao ziteketee. Ni kosa kwa mtumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutumiwa kwa rushwa, maana yake anakuwa ni muuaji, kwa sababu komponenti yako ni maslahi na maisha ya mtu pamoja na mali. Na ni wasa watumishi wenzangu, hupaswi mtumishi wa Zimamoto na Uokoaji kutuhumiwa. Hata kutuhumiwa hupaswi kutuhumiwa. Kuna mfalme mmoja huko alituhumiwa mke wake. Mnakumbuka kile kisa? Mke alituhumiwa, uchunguzi ukafanyika, tuhuma zikaonekana sio za kweli, lakini mfalme alimwambiaje? Ile kutuhumiwa tu huna sifa tena za kuendelea kwa mke wa mfalme. Kwa hiyo kutuhumiwa huna sifa tena za kuendelea kwa jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa sababu utatuhulia watu. Sasa tunajua umepindisha ripoti ili ya tahadhari za moto na uokoaji. Mtu analipwa billion of shillings anaenda kufilisi huko, au unamkomoa mtu. Simama hivyo, yani simama na heshima yako. Kuna afisa mmoja Samuel alikuwa anaitwa Laki Laki, yeye Laki tu, ndio Laki. Nataka niwaambie rushwa sio mbaya kwenye utumishi wako tu. Yaani ubaya wa rushwa kwenye utumishi wako ni mdogo kuliko maisha yako ya siku zote na yanayokuja. Kwa wale wasomaji wa vitabu vitakatifu kama kwa mfano, naomba wakasome Biblia Takatifu Kutoka 34:7. Wakasome Kutoka 34:7 inasema, na nukuu, lakini kwa vyovyote vile sitaacha kumwadhibu mwenye hatia, na wapitiliza watoto na wajukuu uovu wa baba na babu zao, hata kizazi cha tatu na kizazi cha ngapi? Cha nne. Iko hivi. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivi? Uovu wako utapitiliza kizazi chako cha tatu na cha nne. Tena sema cha babu, sio cha, yani hivyo itakwenda hivi. Wote bado sisi tunazaa. Wote bado tunazaa. Siku moja nilikuwa nanunua vitabu vya dini pale msikiti wa Mtoro. Mwaka juzi nadhani. Nimevaa, nimesema pale, nimefika pale nikamkuta yupo askari wa zimamoto. Lakini amekaa muda mrefu sana pale. Mimi nahangaika kama kupita pita pale nimemkuta yupo pale. Nimeenda duka lingine nikirudi nimkuta yuko pale. Nikaenda duka lingine nikarudi nikamkuta yuko pale. Na mimi nikajipenyeza, nikawa nimesimama pembeni najifanya kama naongea na simu. Ana negotiate. Yule mwenye duka la vitabu vya dini pale duka lake lingine si somewhere. Kwa alikwenda kumkagua na nini? Wana nani pale? Mimi nikamwambia hivi, huoni aibu? Nikamwambia hivi, huoni aibu? Hivi unajua yule jirani yako ni nani hapa anayekusemesha huyu? Hebu ondoka bwana.
Alipoondoka yule mzee ananiambia, afadhali umenisaidia. Huyu bwana shampa shilingi 100,000 yangu. Akawa anataka 500,000. Sasa mimi biashara yenyewe iko wapi ndugu yangu? Sasa baada ya mimi yeye hajachukua, nageuka hivi mtu hayupo, kisha disappear. Kwa nikamwachia namba yangu, bwana akija tena hajaja mpaka leo jamaa. Tumaini yangu kwamba mtatumia baraza hili la wafanyakazi kukumbushana kila mtumishi wajibu wake, ili tufanye kazi kwa bidii na weledi, professionalism mkubwa, pamoja na kuzingatia masharti ya mkataba wa huduma kwa wateja, Client Service Charter. Hii italisaidia jeshi hili kufikia malengo yake kwa ufanisi unaohitajika kwa kutoa huduma bora na viwango vya kimataifa, kwa kuzingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kazi iendelee.
Katika mwaka wa fedha ambao tulionao huu, kwa bajeti ya 2020/21 watumishi 918 waliweza kupandishwa vyeo, lakini pia tumepata ajira ya watumishi 400 ambao sasa hivi wako mafunzo. Baada ya mafunzo watakuwa askari kamili. Pia katika kipindi hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kununua magari 26. Kati ya hayo 23 yamekwenda mikoani kwa makamanda kwa ajili ya shughuli za utawala na ukaguzi, na magari matatu yamebaki makao makuu. Lengo ni kupunguza kero katika masuala mazima ya ukaguzi, kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa, wanapewa elimu, lakini pia tunafanya ukaguzi kwa ajili ya maduhuli ya serikali. Lakini pia tumenunua boti mbili. Uzinduzi, makabidhiano yatafanyika muda si mrefu katika mwezi huu huu tunategemea kukabidhiwa hizo boti mbili, na moja itakuwa Dar es Salaam na nyingine itakuwa Mwanza. Lakini katika mwaka huu wa fedha unaokuja tunategemea pia kupata nyongeza magari, kununua magari 19 ya utawala ambayo yatakwenda kukamilisha mikoa yote ya kiutawala, lakini pia tunataka kwenda wilayani. Tuna wilaya, mikoa ambayo ina wilaya tayari lakini haina vyombo vya usafiri. Kwa hiyo nyongeza hii itapelekea kutatua tatizo hilo la usafiri na utawala huko mikoani pamoja na wilayani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika kipindi hiki shughuli mbalimbali za maokozi na matukio ya moto tuliweza kuyakabili. Matukio ya moto 1226 tuliweza kuyakabili katika kipindi hiki ambacho katika hayo vifo vilitokea 55 na majeruhi 185. Hayo huko ni upande wa matukio ya moto, lakini maokozi kulikuwa na matukio ya maokozi 455 na vifo 370, majeruhi 826. Hii ni pungufu ya mwaka wa jana katika kipindi kama hiki ambapo matukio ya moto yalikuwa 1320, vifo vilikuwa 70 na majeruhi walikuwa 190, wakati maokozi kwa kipindi kama hiki ilikuwa 470 na vifo 400 na majeruhi 930. Kwa hiyo kwa mwaka huu kutokana na ongezeko la elimu majanga mbalimbali yameweza pungua. Lakini pia tumeendelea kushirikiana na Scout kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa wananchi.